Mtazamaji, jinsi ambavyo tunazidi kuzungumza sasa hivi, biashara jijini Nairobi, maduka mbalimbali yameweza kufungwa, haswa maeneo kama vile Nairobi CBD, Nairobi Avenue, Moi Avenue, upande wa duka ambazo zinapatikana karibu na afisi za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, afisi ambazo zinapatikana katika karibu na ile afisi ya hazina hapa nchini ama ukipenda Treasury, pamoja na mitaa kama vile mitaa ya Kibra, mitaa ya Lang'ata, mitaa ya Karen. Mpenzi mtazamaji, duka hizo zimeweza kufungwa kwa kile ambacho wenyewe wanahofia kwamba huenda pakaweza kutokea na uporaji wa mali kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuwa wanaandamana barabarani. Kumbuka kwamba Odinga aliweza kutangaza kwamba maandamano yake yatarejea hapa nchini siku ya Jumanne tarehe 2 Mei, na hivyo basi akaweza kuomba wafuasi wake kuweza kujitokeza barabarani kuja kulalamikia utawala mbovu wa Rais William Samoei Ruto, japo akaweza kuwapea maelekezo kwamba wasije wakaguza mali ya watu, ila wenyeji hao wenye supermarket pamoja na duka wameweza kuogopa, ndio maana wameweza kufunga duka zao zisije zikaporwa. Odinga anazidi kuwaongoza wafuasi wake kwenye maandamano ya duru ya pili jijini Nairobi.